Mwaka mamu yangu ya bwana yangu.
Unamaanisha mother in law. Wewe ni mother in law. Aje?
Akaanza kumwambia sasa, hiyo bibi ni aina gani? Mwache, nitakutafutia mwingine.
Mother in law anataka kutafutia kijana.
Kijana ukitafuta mlete. Sasa wakaanza, huyu naye akaanza hizo mambo, akaanza hizo mambo.
Mhm. Mm.
Sasa akaanza kuleta huko kwa wa mama. Huyu mama akakuja kwangu.
Mm.
Kulikuwa vita kali sana juu hata baba alikuja.
Mm.
Na akamwambia, akaniambia sasa mimi nataka hata kama kuko na shida aina gani urudi nyumbani.
Mm.
Nikamwambia heri nikufe na hawa watoto wangu. Huko siku nilikuja watoto wangu wakateseka. Ule waine hata sasa ako na asma. Juu sasa nilimwacha wakaanza kuteswa, kuteswa, kuteswa.
Mhm. Na kina mother in law.
Hata kufunikwa, chakula hakuna.
Hmm?
Kuna ni watoto wadogo. Kaona mimi hatupatii chakula.
Mother in law hawapatii chakula.
Sasa mimi nikasita sasa nifanye nini? Afadhali niende nikakufe na watoto wangu. Sasa mimi nikarudi. Nikaanza nikamwambia afadhali mimi nikufe na hao watoto wangu. Uniue na hao watoto wangu kuliko hii mashida watoto wangu napitia. Unaona sasa kwa Nairobi anaacha watoto na mama yao. Anaanza kuwafanyia madharau. Nikamwambia sasa afadhali nikufe kuliko niache watoto wangu wateseke. Sasa akaenda, sasa mimi nikarudi. Kurudi hawezi kuja, anakuja mpaka hapa kwao, sasa anarudi.
Mm.
Sasa mama yake akamwambia tafuta bibi mwingine. Naye alifanya hivyo tu.
Mhm.
Akaanza kuleta mpaka kwangu.
Mm.
Wanakuja mpaka hapo. Akaniambia sasa nipike chai. Nikawapikia, hata wanalala huko. Hata watoto wangu wanajua.
Nani huyo?
Ndio naongea ukweli.
Nani huyo mlikuwa unapikia chai?
Huyu mama, huyu bibi anawakuja na wao.
Mzee analeta bibi anasema wapikie chai.
Analeta mpaka kwangu nyumbani.
Watoto wakiona.
Watoto wakiona.
Oh, hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bring you stories, stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. And I tell you people, true heroes and heroines learn from other people's mistakes and other people's stories. So any guest is here, he or she is a hero or a heroine of her own story. Today I have this mama here, but before she introduces herself, I would like to thank you for the far that you've taken us from. Sasa tunaelekea 50K subscribers. Continue subscribing, liking our videos and also leaving a comment. Welcome ma'am. Karibu sana.
Asante.
Naam, ma'am. Ningependa sana kwanza utuambie kwa majina wewe ni nani, background yako kidogo, alafu tuende kwa story yako. Karibu sana.
Mimi naitwa Cecilia Wanjiru, mzaliwa wa Nyandarua County.
Cecilia, uko na sauti mzuri sana. Umeambiwa hivyo? Nimekuambia leo. Nataka tu iongeze sauti ikuwe ya juu kidogo.
Okay. Naitwa Cecilia Wanjiru, mzaliwa wa Nyandarua County, South Kinangop. Kijiji ni Karangatha.
Karibu sana kwenye show yetu, Bob Shakwila Show.
Asante.
Ningependa sasa uambie watazamaji wangu story yako moja kwa moja.
Sasa mimi ni mzaliwa wa South Kinangop, Nyandarua County. Kwetu ni kijiji ni Karangatha. Kukaa ni Jabini. Mahali na sasa nakaa. Sasa nataka kumwambia story yangu. Kuanzia kuzaliwa kwangu. Kuzaliwa kwangu nilizaliwa nikiwa mtoto wa 6. Wazazi wangu walikuwa maskini. Sasa tulikuwa tunalewa na mashida, mashida, mashida. Hatukuwa hata kwenda shule, ni kwenda shule na kufukuzwa. Tukakuja tukakaa nyumbani, alafu sasa tunarudi nyumbani, alafu tukirudi shule tulikuwa wengi, tulikuwa karibu 7 wale walikuwa wanasoma. Baba yetu hakuwa na nguvu, mama yetu alikuwa watu wa mabarua mabarua. Sasa kulewa kwangu nilikuwa nalewa kutoka mwanzo mpaka nikiwa mzima, ni mashida mashida kwetu. Sasa kafika sasa nikakuwa mkubwa, mtu wa kunini. Nikaona heri sasa nikiwa sasa naona vile wale wengine wangu walikuwa mbele yangu wanafanya. Walikuwa wanaenda kutafuta mabarua. Mtu akiwa mtu anaweza jishikia jembe aende akatafuta kibarua. Sisi tunaendaka vibarua. Sasa tukaenda vibarua. Sasa mimi nikifika mahali Nikaanza sasa kuja kujitafutia juu ya hao wengine walikuwa nyuma yangu. Tulikuwa sasa 10.
Mhm.
Mimi ndio wa sita.
Unaenda kutafuta kibarua.
Tunaenda kutafuta vibarua. Na vibarua siku hiyo zilikuwa pesa kidogo sana.
Mhm. Mhm.
Shilingi 25.
Mhm.
Sasa naenda kujitegemea mwenyewe. Juu baba yangu na baba yangu hawakuwa na nguvu ya kutusaidia sisi zote.
Mhm.
Sasa kusoma soma mimi nikaona ai, sasa hii shida imenizidi. Mimi nikatoroka.
Unajilipia school fees.
Na hata nguo ya zure hakuna, tunaenda bila viatu, kukula ni shida, kulala ni shida, mashida mingi sana tulikuwa tunapitia.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi nikiwa na miaka karibu 14 nikaona afadhali mimi niondoke.
Mhm. Mhm.
Mimi nikatoroka. Nikaenda nikatoroka kwetu.
Ukatoroka kwenu
Vile vile nilikuwa natafuta, nilikuwa naweka, silikuwa na 120 shillings. Sasa nikapanda gari, nikakuja hapa kwa haraka, nikapanda gari. Nitoka kwetu miguu mpaka kwa haraka.
Mpaka hapa
Kwa haraka.
kwa haraka. Mhm.
Unajua sasa kwetu niko pande ya Karangana.
Kunaitwa kwa haraka.
Kwa haraka. Sasa nikapanda gari, ilikuwa traka siku hiyo, ilikuwa inabeba watu.
Mhm. Mhm.
Pakafika huko pande ya Limuru, akachukua magari hapa kwa Bera. Nikachukua siku hiyo kulikuwa tunachukua magari, kanipeleka baka kwa Mshadha, kaenda kwa anti yangu. Sasa naenda kutafuta kibarua.
Mhm.
Kukaa anti yangu akaniambia hata yeye alikuwa na shida shida hivi.
Mhm.
Hata alikuwa na watoto, hata wao walikuwa anasoma.
Mhm.
Sasa nikakaa kidogo, kama mimi nataka utatafutie kazi ya nyumba. Unajua huko Kiambu ni kuzuri kuliko hapa kwetu.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda, akanionea kazi. Kaenda nikaambiwa, nikaandikwa shilingi 300 mwezi.
Mhm. Kwa mwezi 300. Hey.
Nikafanya fanya, nikafanya fanya, nikafanya fanya. Ai, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapatana na mtu. Kupatana na mtu nikapata mimba tayari. Kuwa na miaka na siku nilikuwa na miaka 17 hivi.
Mhm. Mhm.
16, 17 hapo katikati.
Mhm.
Sijafikisha vizuri 17. Sasa nikashida, sasa nifanye nini? Nikatoroka tena mimi nikaenda kufanya fanya kazi. Hiyo sasa hiyo mimba ilikuwa inakuwa inakuwa. Nikaona ai, sitasalia kwa wenyewe. Mimi nikarudi nyumbani.
Mhm.
Nikapata mtoto. Kupata mtoto, ai, shida ikanizidi.
Mhm.
Ikazidi kunizidi. Sasa nikaona sasa nikaanza kutafuta mabarua, mabarua, mabarua huko. Kalealea mtoto wangu akifikisha miaka 2 sasa mimi nikatoroka tena.
Mhm.
Naenda sasa kutafuta kazi ingine tena, nikarudi huko Nairobi. Kaenda kufanya kazi ya nyumba. Kukakaa, ai, nikaona sasa tena sasa hii hata hii kazi ya nyumba hainifai. Afadhali niende nyumbani tena.
Mhm.
Kukuja nikakaakaa. Nikaondoka tena, nikaenda huko pande ya huko Kamai.
Mhm.
Hii pande ya Kiambu hapa Kamai.
Kamai.
Kwenda huko Kamai nikakaakaa. Sasa ni mashida kuta sasa nikaanza nikatafuta kanyumba, nikaanza nini. Tena nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunatokana naye huko Musatha.
Mhm.
Tulikuwa tunajuania huko, akaniambia kwao ni wapi, ni huko. Kwenda huko nikaenda kwao kufanya fanya kazi, kamwambia sasa mimi sitaki kukaa hapa kwenu.
Mhm. Mhm.
Juu hata hapa kwenu ni mashida. Hata mama yako iko na shida, hata uko na shida. Wacha nitafute kanyumba nijikaishe. Sasa niwe nikitoka hapo nikienda vibarua.
Mhm.
Kutafuta kazi hivi, tukapatana na kijana. Kijana alikuwa mtu wa
Wewe sasa.
tukapata na kijana mwingine. Sasa unaona mtoto mwingine ako nyumbani.
Mm.
Tukapata na kijana.
Mwingine.
Kibarua hivi.
Mm.
Kupatana naye. Sasa akaniambia atanioa. Mimi naona kama nikunidanganya, alikuwa ananidanganya.
Mhm.
Sasa tukaoana. Kuoana alikuwa mtu wa hii mabroka. Alikuwa broker.
Broker.
Walikuwa anatoka huko pande ya Rift Valley, walikuwa wanapiga huko wakakuja pande hiyo. Akata yeye alikuwa mtu wa vibarua.
Mhm.
Kukakaa na yeye. Kaniambia ataniweza. Sasa nikiangalia unaniambia ataniweza. Nikasema ni Mungu ni muweza, naweza yote.
Mm.
Sasa kuanza na mwanzo mbaya sio mwisho ya dunia.
Wa dunia.
Tukakaa na yeye. Kukaa na yeye sasa nikapata mimba ingine. Kupata mimba ingine ai sidi. Kazi hakuna.
Mhm.
Hata yeye ni kuenda vibarua hivi hivi, mimi naenda vibarua hivi hivi.
Mhm.
Ai kukaa mama yake akamwambia kwa mtu anataka mtu huko pande ya Jabini ya kulisha ng'ombe na kulima. Mimi nikamwambia mimi sitatoka hapa.
Sitatoka hapa, mimi nitakaa hapa na wewe uende, ni mimi nirudi. Akaniambia unaachwa hapa na nani? Tuende.
Mm.
Hata hiyo hata kwa kulala ni shida. Ni ile ka mattress kale sijui ilikuwa ya ile ilikuwa ya magunia. Kitanda ni katanda ni kale kadogo hivi kachuma.
Eh, eh, eh.
Mnalala mkakaribiana hivi.
Mnakaribiana kabisa.
Sasa tukaenda huko. Ai, kwenda huko ndio kulikuwa afadhali mahali nilikuwa nakaa juu nilikuwa naona makazi hivi. Kwenda huko ni shida. Unaona sasa niko mzito.
Mm.
Sasa mimi nikazidwa na kazi. Nikazidwa na hata kwenda kutafuta kibarua. Edi alikuwa anaenda kibarua mahali huko, tulikuwa tunapewa kanyumba kama hii.
Mhm.
Tukaanza kukaa. Kukaa. Sasa mimba inaanza kukua tu, kukua tu. Sasa nikaona heri hii mashida sasa imemzidi. Juu ameandikwa 1000.
Mhm.
1000 kwa mwezi.
Wa.
Na sijaweza, siwezi toka mahali niende.
Mm.
Hiyo na hapa sisi tuko wageni, hakuna mtu tunajua. Akaenda, tunalikuwa naenda mbali sana.
Mhm.
Karibu saa moja na nusu, karibu masaa mawili. Na anaenda asubuhi na anarudi jioni.
Mm.
Sasa tukafanya fanya tu, sasa siku ya kufungua ikafika. Hata nakwambia ukweli, sikuwa hata nguo moja ya kufunga mtoto. Unaona sasa anabeba mahali kaduka kalikuwa hapo chakula ya kukula.
Mm. Wa.
Ni nguo ama ni chakula.
Mhm.
Mimi nilichukua nguo yangu nikabeba. Kaenda naye hospitali. Mtoto wangu alifungwa na manguo.
Better. Mhm.
Na ni kijana, alikuwa kijana.
We, anafungwa na Mungu.
Nilibeba kasweta na skati yangu ilikuweko, nikabeba ile ilikuwa sijui inakaa kama blanket.
Mhm. Mm.
Nikabeba mtoto wangu akafungwa, tukarudi. Nikapewa mtoto na nikarudi miguu.
Mm.
Kurudi iki sasa shida ikaanza ikazidi kabisa.
Sasa akaongeza.
Zidi ikaanza kuongezeka kabisa.
Mhm.
Hey, nikamwambia afadhali sasa nirudi nyumbani, hata kama kwetu ni kuna shida aina gani, afadhali nirudi. Kaniambia sasa unaenda kufanya nini? Nikamwambia sasa hii shida mimi imenizidi sana. Afadhali mahali naachia mama yangu mtoto, naenda kutafuta kibarua.
Mm.
Uko mtu tulikuwa tunakaa na yeye hapo, hata wakukodesha nyumba. Akamwambia sasa badala ya kuandikwa hii kazi, afadhali utafute, afadhali tutafute nini? Wewe uondoke kazi, uwe ukilipa nyumba, alafu na huyu mtu sasa akaanza kutuletea mashida. Anataka tutoke nyumba yake. Na unaona hata niko na mwezi, hata sijamaliza mwezi.
Na nataka uanze kutoka.
Na sasa anaanza mnataka muondoke nyumba yangu. Juu sasa saa ingine anaacha kazi huko, anaenda kutafuta kibarua mahali ingine.
Mm.
Nataka mtofu, nataka mtu, na ni anko yake.
Wa.
Ni anko yake. Nataka muondoke. Sitaki kumuona hapo. Sasa mimi nikaona heri. Mimi nilikuwa naanza kazi nilikuwa na wiki mbili.
Unaona tu like.
Afadhali sasa niondoke kwa nyumba niende nianze kutafuta kazi. Nikaanza kuenda kutafuta kazi. Mahali nilienda mahali nilipewa shilingi 35 shillings ndio nilipewa.
Mhm.
Sasa akaniambia hata sina pesa, mimi nitakupatia mahindi uende ukapike.
35.
Mahindi imekauka. Hata sina pesa ya kwenda kusiaga hiyo unga.
Mhm.
Sina. Kaona heri, hata jiko sina makaa, sina nini hata ya kuweka hii nini ya kupika. Nikaona sasa huko kuna msitu. Kaenda katafuta makuni nikaweka huko nje. Na hataki ati wakishe moto nini. Nikaakisha huko nje, nikaanza kupika githeri yangu, tukakula tukalala. Haya, sasa nikamwambia sasa mimi sijui nifanye nini. Haya, na huyu mtu sasa anaanza kuleta mashida. Anataka tutoke, anataka tutoke. Haya, kuko mtu mwingine alikuwa hapo akatambia kuko mahali watu wanataka, mtu anataka kupeana nyumba ya kukaa, ya kuangalia nyumba alafu na kumwangalia mji. Sasa nikamwambia afadhali tuende huko. Tuwe tukitoka huko na hakuna mtu anatusumbua. Alafu tukaenda kufanya kazi. Sasa tukabeba. Unajua ni vitu ya aina gani? Ni vitu ya kubeba tu na mkono, ni kuweka kagunia mara moja, hakuna nini, ni kufuga hii nini na katoto yangu.
Mara moja tu.
na nini.
Ukiendaga.
Hata mimi manguo nilikuwa napewa na watu wa huko area ya kuweka mtoto. Sasa nikaondoka, tukateremka huko chini. Kuteremka chini, haki mashida inaanza tena, inatuzidi. Hakuna mahali ya kwenda, kwetu ni mashida. Baba yangu na mama yangu ni wakongwe, si wa nini. Sasa ni wazee. Haya, hawana ni maskini hivyo hivyo tu. Hakuna mahali tunaenda kukimbilia sasa ati ulilie mtu. Hakuna.
Mhm.
Ni ujisaidie mwenyewe. Hata sister yako, dada yako ni masida, brother zako ni masida.
Wewe peke yako.
Hakuna mtu unaenda kuenda kulilia. Sasa ni ujisaidie peke yako. Sasa kwenda huko tukaanza kufanya mabarua. Nikapata mtoto watatu. Kupata mtoto watatu, ai shida ikazidi kabisa. Na ni kufanya makazi ya mabarua tu. Sasa ikabidi sasa, unaona huyu hataki ati ulime hiyo shamba yake. Kabidi mimi mtu mwingine alikuwa huko karibu akaniambia, wewe unaonekana uko na mashida sana. Sasa nitakupatia kashamba. Ukipata ukienda kibarua ukakuja nikapatia kitu kidogo ukanilipa hiyo shamba yako, akanipea kakuota.
Kakota.
Sasa mimi mahali naenda kutafuta vibarua huko kwetu ni mahali ya viazi.
Mhm.
Nikakuja maviazi wale napewa. Nakuja sasa mimi nachukua kidogo naweka na hii ingine nakula.
Mhm.
Sasa tukaendelea tu na mashida, tukaendelea na mashida. Nikapata sasa tena mtoto wa nne. Ai, mtoto wa nne ikazidi sana. Sasa mzee mtoto wa nne. Sasa hizi vitu zikaanza kuanza kutoka. Na unaona sasa
Kutoka wewe
sasa nikaanza kuona huyu kijana sasa anaanza madharau. Anaanza madharau. Nikamwambia sasa ilianza hii. Akaanza madharau, nikashindwa sasa ni nini na vile shida inatuzidi. Sasa mama yake na vile wako na mashida walikuwa wanatoka na huku. Naye sasa anaanza. Naona sasa hapa sijui nifanye nini. Sasa nikaamua nikarudi kwetu juu ya vile alikuwa ananipiga, ananisumbua, ananifanya madharau. Nikarudi kwetu. Kurudi kwetu akachukua watoto, kuchukua watoto akawaleta hapa. Sasa watoto wakaanza mashida. Ai, siku moja nikasema nitaenda kuwatembelea, nikaenda kwenda, ai, nikaona vile watoto hata watu hapo wakanianza kuniambia, "Gai, afadhali kubeba watoto wako urudi." Mimi nikakuja nikachukua watoto wangu nikarudi na wao. Nikaamua sasa afadhali kurudi huko niende nikatafute kuliko sasa nikae kwetu ati na watoto wangu wanateseka na sitafuti, na sasa watoto hata mimi nikujitafutia tu, afadhali nikae huko nijitafutie vile atafanya akuja afanye.
na utafuti. Mhm.
Anakuja ananichapa, anaenda.
Anakupiga like seriously.
Ananichapa kabisa. Sasa kuko siku sasa nikaenda hospitali, sasa kwenda hospitali hivi hizi. Kaniambia hii shida. Kuko siku alinipea dawa ya kuwekelea ya kuchoma hizi. Kuwekelea kuchoma. Ati, sasa siku ile sasa ndio ilizidi kusikia uchungu kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikasema sita nini. Mahali nienda kwa kliniki, daktari alikuwa wa huko nini? Wa huko hospitali ya Kenyatta, alikuwa anafanya kazi huko.
Mhm.
Kaniambia nitafute pesa anipeleke.
Mhm. Mhm.
Sasa nikabidi tu ning'ang'ane tu. Sasa iki sasa kijana sasa anaanza kuona sasa makasi.
Mhm.
Akaitwa kasi huko pande ya Kericho.
Mhm.
Kwenda huko hakuna kusinisaidia mimi. Kukuja ni vita na kutukanana. Kani nikamuuliza sasa unanitukana juu sasa mimi niligojeka. Kwani mimi niliambia Mungu nigojeke? Hakuna mtu anaitisa ugonjwa ati ili anataka.
Mhm.
Ni ugonjwa tu inakuta mtu. Kaniambia sitaki kujua. Sasa akatoka huko sasa akaenda huko pande ya nini. Hata watoto ndio nalimia na natafutia na wasomesa nafanya nini. Hata akiwalipia karo, kulipa karo ni tupu na kunitukana.
Mhm.
Ai.
Nikavumilia tu. Nikavumilia, nikavumilia, nikaona nikakuwa tu nikiomba Mungu wangu, nikamwambia aki Mungu wangu, siku moja, siku moja utanikujia.
Mhm.
Sasa mimi nikakaa tu. Sasa akaenda pande ya Nairobi. Kwenda pande ya Nairobi sasa akaanza kasa madharau. Kwa siku alikuja na bibi. Kukuja na bibi. Ai. Wakakuja akaniambia sijui wanafanya sijui nini. Akaniambia niwapikie, nikawapikia. Kukuja tena akakuja naye tena. Sasa tena sasa akaanza sasa kazi huko sasa akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akaanza akachukua akaandikwa kwa pikipiki.
Mhm.
Kuandikwa na pikipiki. Sasa ndio sasa hii madharau ilizidi kabisa. Hata hakuwa anakuja, nakuja saa 9. Saa ingine hawezi kurudi. Unaona niko na watoto wanasoma, wanataka nini?
Mhm.
Kumuitisha chakula ni shida, ni matukano, ni nini? Sasa nikaendelea tu na maisha. Kuendelea, kuendelea, kuendelea. Kwa siku alikuja, sasa madharau ikazidi. Sasa hizi vitu zinaanza kukua sasa kabisa, zinaanza kukua kabisa, nasikia uchungu.
Mhm.
Nikasema sasa nifanye nini? Sina pesa ya kwenda hospitali, sina nini. Ai. Nikienda hiyo hospitali, nikienda hospitali, nikienda kwa kliniki, daktari akaniambia nitafute nini? Fare peke yake. Sasa akaniambia, nikamwambia si nipeleke. Kampembeleza, nikamwambia sawa, tukaenda. Kuenda akasikia ile pesa alikuwa anaitishwa huko. Ai, akasema yeye hawezi ona pesa kama hiyo. Siku hiyo kulikuwa ni 22. 22.
2002.
Sasa nilikuwa naitishwa 2,000, 200,000 nianze kutibiwa. Na wakaniambia ni kugesi, hawezi, hana ukweli kabisa kama inawezaisha.
Mhm.
Sasa akasema sasa mimi nikasema sasa nifanye nini? Sasa nikasema wacha nikae na hizo nikae hivyo tu. Sasa nitafanya nini? Sina pesa, sina mtu wa kulilia, sina mtu wa kukimbilia ati anisaidie. Nikasema tu acha nikae hivyo. Sasa akatoroka kabisa, akaenda kuenda. Sasa nikuletea wamama kwa nyumba. Nikuchoma makaa, ni barua nini mahali naenda naona kazi mimi naenda natafutia watoto, nasomesha watoto mahali mimi naweza.
Mhm.
Hata ni mmoja tu amemaliza shule. Hawe huyu mwingine hakumaliza. Sasa nikaona heri sasa nimalizie hao standard 8 wakae hivi. Sasa mashida sasa kaanza
Kuingilia.
kuingilia kabisa. Sasa kaanza sasa madharau.
Unamaanisha mother in law.
Mamu yangu ya bwana yangu.
Wewe ni mother in law. Aje?
Akaanza kumwambia sasa hiyo bibi ni aina gani, muache, nitakutafutia mwingine.
Mother in law anataka kutafutia kijana.
Kijana ukitafuta mlete. Sasa wakaanza huyu naye akaanza hizo mambo.
Mhm.
Akaanza hizo mambo.
Mm.
Sasa akaanza kuleta huko kwa wa mama. Huyu mama akakuja kwangu.
Mm.
Kulikuwa vita kali sana juu hata baba alikuja.
Mm.
Na akamwambia, akaniambia sasa mimi nataka hata kama kuko na shida aina gani urudi nyumbani.
Mm.
Nikamwambia heri nikufe na hawa watoto wangu. Huko siku nilikuja watoto wangu wakateseka. Ule waine hata sasa ako na asma. Juu sasa nilimwacha wakaanza kuteswa, kuteswa, kuteswa.
Mhm. Na kina mother in law.
Hata kufunikwa, chakula hakuna.
Hmm?
Kuna ni watoto wadogo. Kaona mimi hatupatii chakula.
Mother in law hawapatii chakula.
Sasa mimi nikasita sasa nifanye nini? Afadhali niende nikakufe na watoto wangu. Sasa mimi nikarudi. Nikaanza nikamwambia afadhali mimi nikufe na hao watoto wangu, uniue na hao watoto wangu kuliko hii mashida watoto wangu unapitia. Unaona sasa kwa Nairobi anaacha watoto na mama yao. Anaanza kuwafanyia madharau.
Mhm.
Nikamwambia sasa afadhali nikufe kuliko niache watoto wangu wateseke. Sasa akaenda, sasa mimi nikarudi. Kurudi hawezi kuja, anakuja mpaka hapa kwao, sasa anarudi.
Mm.
Sasa mama yake akamwambia tafuta bibi mwingine. Naye alifanya hivyo tu.
Mhm.
Akaanza kuleta mpaka kwangu.
Mm.
Wanakuja mpaka hapo. Kaniambia sasa nipike chai. Nikawapikia, hata wanalala huko. Hata watoto wangu wanajua.
Nani huyo?
Ndio naongea ukweli.
Nani huyo mlikuwa unapikia chai?
Huyu mama huyu bibi anawakuja na wao.
Mzee analeta bibi anasema wapikie chai.
Analeta mpaka kwangu nyumbani.
Watoto wakiona.
Watoto wakiona.
Mm.
Sasa hiyo kanyumba ilikuweko, ilikuwa kama karibu tatu.
Mhm.
Wanaenda wanalala.
Yaani watoto wanaona tu ukifanyiwa hizi.
Wanaona, alafu asubuhi wanaamuka. Mimi nawapea chai wanaenda.
Mm.
Ati sasa nikuvumilia. Ati mimi ni mtu wa Mungu.
Unawapatia chai?
Mimi ni mtu wa Mungu, hata sio moja kama mbili.
Mm.
Analeta hata kuko siku alikuwa ananiletea.
Tofauti.
Kuko ananiletea tofauti.
Anakuletea ni?
Huo sasa wakaenda wakakaa naye Nairobi.
Mhm.
Alikuwa anakuja. Si aliambiwa aoe, na mama yake anamwambia
Mother in law. Mm.
aoe. Sasa nikavumilia tu, anaona mimi ni mjinga.
Mm.
Mimi naenda tu kuomba Mungu wangu tu. Kuomba Mungu wangu.
Ulikuwa ushaanza kuwa mgonjwa hivi.
Sasa hizo vitu zinaanza kutoka, nasikia uchungu.
Mother in law naye hakutaki juu ya ugonjwa. Mm.
Hanitaki hata kidogo.
Mhm.
Hata waleo saa hii hatanitaki.
Mhm.
Sasa wanaenda wanakaa huko Nairobi. Anakuja anawapikia. Sasa wanakuja huko.
Mhm. Mm.
Wanatembea huko. Huko Kasaba huko. Na ni ya kupewa, hakuna, sio mahali yetu, mahali ya kupewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Alafu wanaondoka.
Mm.
Kwa siku mama huyo alimwahidi akuje aniletee bibi. Akafanya akaandalia dini. Akuandalia, akaniambia kwa watu wanakuja, nataka waandalie. Sasa unaona mimi ni mjinga.
Nani hao sasa?
Bibi bwana yangu nakwambia juu ya bwana yangu na mother sasa ni mzee wangu ananiambia huko kwa watu wanakuja kutembea huko.
Na mother in law ndiye anakuambia. Mhm. Mm.
Na kukuja kutembea uandalie.
Mm. Sasa wewe umekuwa tu mke wa kuandaa.
Mimi ni mtu wa kukaisha tu.
Mhm.
Nikatafuta wamama akaleta vitu nikaanza kupika. Kaniambia nilikuwa na kakondo kamoja na nilikuwa na tafuta na nanunua na kibarua.
Mm. Mhm. Wewe ndio ulikanunua.
Akaniambia hiyo kichinja hiyo kondoo nitakulipisha ingine, nitakuja watu wakikuja wakitoka, sikuwa najua ni nini inaendelea, hata tulikuwa na sister yangu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kondoo ikakuja ikachinjwa ni brother yake.
Mm.
Wakakuja wakachinja. Kuchinja, mimi nikaona gari imekuja, Nissan nzima inajaa watu hivi.
Mm.
Na hawa mama wa kwetu niwaita wapike.
Mhm.
Sasa wakimaliza, sasa mama akalisema, akasema, na sasa nataka utuonyeshe bibi.
Mm.
Nataka utuonyeshe sasa kile kilikuwa kinatuleta hapa.
Mhm.
Na sasa huu akasema, na hata huu mama bibi ya huyu bibi alikuwa anataka kuolewa, walikuja hata na mama yake. Ni vitu walikuwa anapanga vizuri.
Mhm.
Sasa sijui kama ni uoga alifanya.
Mm.
Akaonyesha, sasa akamuonyeshana ni huyu.
Eh.
Sasa mimi nikasikia afadhali nikufe. Kwa tukukosa sumu tutapakana na sasuma damu.
Mm.
Nikasema sasa hii imezidi.
Mm.
Afadhali nikufe kuliko hii mashida yote napitia. Nagojea Mungu na Mungu hakuji.
Mhm.
Sasa mimi nitafanya kitendo, afadhali niwe ni wa jikoni. Niwe nikiwa sasa ni kwa shetani. Badala ya kuvumilia hii mambo yote.
Mhm.
Na sasa huu sasa anaonekana ni kuzidi kuzidi, afadhali nikufe. Sasa wakatoka wakaenda.
Mhm.
Kuenda, huyu dada yangu akaniongelesha sana sana sana. Akamwambia afadhali mimi sasa watoto mtalee. Juu sasa hata ni wakubwa, sasa ni mtalea watoto.
Mhm.
Mimi nitaenda.
Mhm.
Kaniambia wacha tu. Siwe ni mtu wa Mungu, vumilia tu. Sasa aki siku moja Mungu atakuja. Sasa wakaenda huko, karudi huko Nairobi. Kurudi Nairobi, sijui walifanyana nini.
Mm.
Sasa wakatengana. Sasa akachukua mwingine. Kuchukua mwingine, sasa tena wakakuja tena kwangu.
Kakosana.
Tena akaniambia nataka, anapiga simu, akaniambia nataka nakuja lunch upike chakula.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa imezidi, sitapika.
Mhm.
Mama yako akakuja akasema hapa pia mimi nasema na utafanya ni sijui ni nini sijui wanifanya nini juu hii ni mambo yote niwe nikichukua yote kama ni kitu nyepesi hivi.
Mhm.
Sasa mimi nikangojea. Ai, nikaona haki imezidi. Hii imezidi kabisa. Hii ni shida.
Hawa ni watoto hanisaidii.
Mhm.
Hakuna kitu wanisaidia. Ni madharau madharau, kukuja ni kunichapa, ni kufanya nini?
Mm.
Na akakuja. Alikuja kwanza mbele, akakaa hapo kwa kiti.
Mhm.
Dakika moja naona watu na mtu na pikipiki anakuja na beba bagi hivi.
Mm.
Na walikuwa nakaa naye Nairobi, nasikiaga akaona bibi mwingine Nairobi tena. Si huyo mwingine, mwingine tena. Sasa jua walifanyana nini wakaachana. Sasa akaleta mwingine. Sasa wakakuja, nikaona aki, afadhali mimi sitavumilia tena. Afadhali niende na miguu. Wakakuja wakakaa.
Mm.
Kukaa na nikachukua safuria. Sijui ni roho gani ilinishika. Nikasikia nikiongelezwa, akaniambia sasa hii yote utafitia muda gani?
Mhm.
Afadhali ondoka uache. Uache. Nikateremka huko kwa mama, tunapika tunapatana na yeye. Msichana yangu mwingine alikuwa huko. Akaniambia sasa mama unaenda, aki nilikuwa naenda kujitupa kwa dem.
Mhm.
Akakimbilia huyu mama. Kukimbilia huyu mama akamwambia, ai, haki mama aenda kujitupa kwa dem. Huyu mama ndiye alikuja akanishika. Akaniambia haki, umevumilia mingi, lakini hii imezidi. Lakini Mungu wako uhai.
Mhm.
Wachana na hiyo. Sasa mama tukaenda tukaingia naye kwake nyumbani, akaniongeleleza. Sasa nikasikia roho yangu sasa imeenda chini. Sasa nikarudi nyumbani. Hawezi acha. Sasa wakaenda. Mimi naendelea na kazi yangu, naendelea na kazi yangu. Sasa hizi vitu sasa zinaanza, nasikia hata kama ni moto inanichoma ndani ya mwili. Sasa mama, kwa mama dada yangu, kwa mtu mwingine wa hii hapo anajua. Akaniambia sasa tafuta pesa sababu atakukibisa uwe kikinywa dawa hii ya hapo. Sasa nikaanza kunywa hizo dawa, hainisaidii, hazinisaidii.
Mhm. Hazifanyi chochote
Na huyu kijana, huyu mzee hawezi kunisaidia hata kidogo.
kijana yake.
Huyu kijana hawezi kunisaidia.
Mhm.
Na tunakaa kwa wenyewe. Kuko sasa siku nyingine sasa imefika. Sasa tunaanza kuambia sasa tutoke mboma ya wenyewe. Na huyu ameenda, hata saa hii hayuko.
Mhm.
Hayuko, ameenda.
Mhm.
Mimi mwenyewe najitafutia. Kibarua ni hiyo hakuna.
Mhm.
Na hizi vitu sasa unaona tu zinaanza sasa kukua kukua. Sasa nafanya nini? Sasa mahali nakaa naanza kufukuzwa.
Mhm. Mhm.
Sasa nifanye nini? Na hakuna hata kijana wote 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 wale watoto wangu wote ni kujitafutia kibarua.
Ni wewe umejitafutia.
Hakuna mtu atenaweza nisaidia.
Mhm.
Sasa nijui nifanye nini?
Hapo ndio umefikia mama, lakini sio mwisho wa safari, si ndio? Ndio sababu umekuja hapa pia kushare story yako, watu waone mambo yenye umepitia, na umeenda kwa daktari pengine, kabla sijauliza maswali na story yako, ugonjwa amesema ni ugonjwa gani?
Hawakusema.
Ulisema hawakusema, si ndio?
Hawakusema.
Nasema ni si daktari tu wa kawaida, kuna mtu anaweza kushawishi tuende mahali fulani fulani kwa njia za giza.
Mimi sasa waliniambia hii vitu naweza enda hii hospitali ya Ngozi.
Mm. Go ya ngozi.
Hii ya Ngozi huko Nairobi, sijui inaitwaje. Juu nilienda huko Kenyatta.
Mhm.
Wakaniangalia, wakaniambia, wakanitolea makaratasi, kunitolea mavitabu.
Mm. Mm.
Huyu daktari nilikuta akaniambia, unaona hata wasungu vile wanakaa, hii ni 50, hii inaweza faa.
Mm.
Sijui kwa daktari wa ngozi, na ni sio pesa kidogo.
Mm.
Unajua siku hiyo nilienda nilitiwa 200,000
Mm.
na ni 202. So unaona sasa hiyo
Mhm. Hii ni mbele.
ni sasa hii.
Sasa umekaa nazo hivyo, zimeshika mwili yote.
Zimezika mili yote kila mahali, hata huku kinaweza kutoa kama zinakuwa kuwa mavitu zina nini hivi.
Mhm. Pole sana. So hii hali ndio ilifanya bwana yako na mother in law?
Sasa hiyo wanasema sasa huyu ni mtu wa aina gani?
Mhm. Hujawahi ketisha mother in law chini ukamwambia hii ni hali, ni ugonjwa, akutreat kama mtu? Uliwahi mkalisha chini?
Huyo ndio mbaya kabisa.
Tuambie mbaya aje.
Sasa ndio anaambia bwana yangu aniache, anifanye madharau.
Mm. Mhm.
Naye akakubali.
Mm.
Sasa unaona alienda akaona wengi hawana ugonjwa.
Mhm. Mm.
Na hata huwezi nitembea na mimi.
Mhm.
Sasa hata kama mtu kama wewe unaweza tembea na mtu kama mimi.
Mm. Si unajua upendo si nini? Wanasemanga love is blind. Inaangalia roho.
Ai.
Unajua kupika? Si unajua kupika? Eh?
Unajua kufua nguo, unajua kupenda bwana. Sisi ndio vitu watu wanaangalia na heshima. Wewe usijidhararisha ati mtu hawezi tembea na mtu kama wewe.
Hata najidharau sana mimi, naona afadhali nikae peke yangu. Hata si mimi sitakage kwenda mahali ikiwa na watu.
Mke si sura.
Sasa ukienda watu wanakuangalia. Naona wengine wanafaa, hata nikiitwa mahali ya ni occasion mimi siendangi. Sababu naweza kukuja kukuosha mikono. Sasa uone hata huwezi kula chakula mbele yangu. Wewe unaona mimi ni kitu si.
Unajua mother in law ndiye alikurudisha chini sana roho yako. Juu mother in law angeambia kijana yake akupende, ungekuwa saizi self esteem imekuja chini, si ndio? Lakini sisi pamoja na watazamaji tunakupenda sana. Kwa sababu sisi hatujaji, si ndio? Tunaangalia wewe na roho yako na story yako. Niko sure watu wenye wanakuocha hapa wengi sana watatamani sana kusaidia, si ndio? Watatamani sana hata wakupigie simu, si ndio? Kwanza watakupata kwa namba gani before tuendelee?
01 12 01 12 5 751 815.
0 0112 rudia.
01 0 0 01 12 751 815.
815. Majina ni
Cicilia Mburu.
Cicilia Mburu. Watazamaji, show her some love yenye hajawahi ona, love yenye aliexpect mother in law angempenda lakini ikakuramba, si ndio?
Cecilia Wanjiru Mburu.
Ama ni namna gani?
Ni hivyo.
Na huyu mzee wako ulimketisha chini ukamuuliza mzee.
Hata sijai, sababu naona hiyo madharau yote ni juu sasa nimegojeka.
Ni juu umegonjeka.
Hata mimi vile vile watu wanasema ati mtu kufurahia kuolewa kwake, sijai siku moja. Hata kulala ati nikiwa roho yangu ati iko sawa.
Pole sana. Na watoto wako wako aje?
Watoto wangu wako wazuri.
Si wanakupenda?
Wananipenda sana. Hata ndio wananiweka moyo.
Si unaridhika, si uridhike tu na hiyo. Si unaona at least uko na upendo, una receive upendo kutoka mahali pengine kwa watoto. Usijali, Mungu anakupenda sana.
Najidharau sana, naona afadhali hata Mungu angenibeba.
Mungu hawezi kubeba.
Juu mimi nikijiua sitapata ufalme wa mbinguni. Afadhali Mungu anioe, anichukue tu. Kuko siku nikiona madharau hivyo, nasema afadhali Mungu anichukue tu niende.
Na Mungu achukuengi watu. Mungu achukuengi watu. Mungu atakupatia maisha marefu, utaona mpaka wajukuu warembo watapendwa, na the moment wanapendwa pia una feel upendo, si ndio? Si hata wewe imekufunza kama wewe utakuwa mother in law siku moja, unajua vile utahandle msichana.
Hata nilikuwa nasema hata kijana yangu akiwa mtu wa aina gani, siwezi sitadharau hata kidogo. Hata si nitamuonyesha upendo ule hakuna.
Kweli kabisa. Sasa huyu mzee wako akifanya hizi vitu za nini za tendo la ndoa, si ndio? Watoto wakiona, mbona we hukusave watoto watoke kwa hiyo nini, like watu wenu wa nyumbani wako aje, your sisters, your brothers, ama huna?
Hata hao wanaguzwa na hiyo kitu. Juu sasa watafanya nini?
Haungechukua, haungeenda kwao for nini, ndio yani ufiche watoto kwa hizo maaibu?
Si sasa ananifanya hivyo sasa ndio niende. Hata akifanya hivyo si anafanya hivyo ndio sasa hata watoto wangu waone mama yao ana nini.
Na mbona hukuchukua watoto kuwatoa kwa hiyo tabia mbaya ya mzee?
Si anaenda rumu yake.
Au.
Si hapo, hiyo ni rumu. Sasa mtu akiwa na miaka 15, si wakienda huko si wanajua hata anawabeba saa ingine wanaenda nao Nairobi.
Lakini sana watoto unasema
Na wanaenda na huyu mama huku na yeye wanalala kwa hata huko. Hata wananiuliza haki baba nini anafanyanga hivyo? Sisi tunajua huyu sio mama yetu. Na wanaenda na yeye huko. Sasa hiyo ni shida gani?
Na ni bedroom yake.
Hata laana itatushika. Juu vile anafanya mambo mengine hakuna.
Ndio nauliza hawa watoto, ungeuliza hata ndugu yako achukue wawili, dada yako. Ulijaribu aje kiasi gani?
Nakwambia ukweli. Nakwambia kwetu tuko na mashida. Kila mtu ako na shida yake. Huwezi enda atichukua ati mzigo wako uende wekelee mwingine naye ako na shida yake. Lakini sasa
Ulijaribu wakakataa, wakakwambia hivyo.
mimi sitakagi kuwekelea watu mzigo yangu.
Na bado una sasa niulizaje, unaamini bado like marriage can work? Hata kama juu unasemanga tupendane kwa shida na raha, si ndio?
Kwa furaha na hasira. Unaamini bado ndoa inaweza fanya kazi ama wewe hiyo imani ilishakutoka?
Kuko siku ilikuwa initoka kwa moyo wangu, ilikuwa inaniondokea. Juu mtu anaenda hata mwaka moja bado kurudi nyumbani. Sasa unafasa, mimi ni mwokofu. Mimi siwezi fanya mambo ile inafanywa na watu wa dunia. Siwezi, sababu mimi niliamua na roho yangu ni kutumikia Bwana. Lakini hata akienda mimi hiyo kitu iliniondokea akili zangu kabisa. Iliniondokea. Niliomba Mungu hiyo kitu iniondokee nikae kama sina.
Uamini ndoa?
Mimi niliomba Mungu nikamwambia sasa mimi nitakaa bila na sitakuwa nikifikiria ti mambo ya hii mstaki. Juu mimi naona watu wote nitakuwa wakinidharau. Mimi nakaa hivi. Hata sitakangi kukaa na mimi nakaa hata ukinikuta unanikuta kwangu nifanya fanya kazi yangu hivi, sitakangi kwenda mahali.
Hey, usijali. Sasa mama, mimi nataka uongeleshe msichana ako hapo nje, pengine pia anapitia shida kama hizi zako na anataka kujiua. Sio hujajiua, hebu muongeleshe yeye atafanya nini kama wewe.
Namwambia avumilie juu Mungu ako uhai. Na Mungu ako uhai, akiwa uhai anaweza badilisha mambo. Namwambia awe akivumilia.
Huyo msichana.
Avumilie.
Ambia mzee wako kitu, atakuwa na watch hii video.
Sasa nimwambie nini?
Mwambie kitu yoyote yenye umekuwa ukikosa kumwambia hizi siku zote. Yenye nitakana akuwa akiona bibi yangu anaongea leo kwa TV, tulimfanyia hivi na hivi. Ongelesha pamoja na mother in law. Juu mimi najua unaenda kusaidika leo.
Mimi namwambia ile yote ilikuwa kinitendea, hiyo yote mimi nimeacha kwa roho mwangu. Mimi sina kitu nimebeba kwa roho yangu, sababu mimi ni mtu wa Mungu. Juu mimi nikimbeba hata kwa Mungu siwezi nikaingia.
Amen.
Hata mama yake hivyo hivyo tu. Wote mimi sina kitu nabeba kwa roho yangu.
Amen. Umewasamea, si ndio?
Nimeyasamehea.
Good. Good girl, good girl, si ndio? So watazamaji, mama ako hapa amefurahia sana. Najua umefurahia kwa sababu bado unaishi, si ndio? Lakini uko na huzuni kubwa. Kwa hiyo kutengwa na mother in law na kijana yake kwa sababu ya ugonjwa. But si tunaamini kwa pamoja kwamba utapona, si ndio? Watoto wako unaweza wasalimia before tufunge show. Wasalimia watoto kidogo. Ongelesha watoto. Wataje kwa majina.
Mimi nisalimia Jose na Mburu na Wairimu na Jerry na Nyambura na Wambui. Nawaambia nawapenda sana. Juu hata nikitendewa hiyo mambo yote wananipenda tu. Na wananiambia hakuna mama mwingine watapata, sio ni mimi peke yangu.
Wow.
Hata dada zangu wananipenda, mabradha zangu. Sasa
Hey. So no, unapokea upendo. Wewe unataka tu mzee akupende. Huoni pia hii upendo ingine ni ya maana, si ndio? Ya mtu sifa zote zimrudie nani? Zimrudie Mungu. So watazamaji, support her in whatever way you can. Nambari ya simu walikupatia, si ndio? Watakupigia simu, wengine hata wako worse than you, but bado wanaishi, si ndio? Watakupigia simu, wengine watakusupport pia, si ndio? Yeah. Asante sana kuja kwa show. Mungu akubariki sana. And to my esteemed viewers, God bless you so much. Keep on subscribing, liking and following up our videos. Bye bye till we meet again.